Ubaruku moto moto. Sasa mimi nawasisitizieni, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, kitawaleteni mambo mengi, na mojawapo tumeonyesha na hii shule, lakini mengine pia tutaleta. Hapo vipi? Nadhani mmenielewa. Sasa Rais wetu Dr. Samia akaleta shilingi milioni 583. Hivi jamani, waulize, Tanzania hii kata hizi zilizoko Mbarali ziko kata ngapi? Kati ya kata 20 mmeletewa hapa shilingi milioni 583. Sasa milioni 583, hivi kata nyingine zilizoko jirani hawazitaki hizo? Nyie kwa nini mnafikiri mmeletewa hii shule? Mnajua kwa nini? Nitakuja kuambia siku nyingine, leo sisemi. Au niseme? Yaani kwa kweli niwaambieni tu kwamba hapa lengo letu ni kuwa na kidato cha sita kuanzia form 1, form 2, form 3, si sekondari, form 1, form 2, form 3, form 4, alafu tunamaliza kidato cha 5 na 6, na mabweni tunayajenga. Eneo hapa lisipungue sana sana, endelee kuongeza eneo, viwanja vya michezo viwepo. Kidato cha 5 na cha 6 wanatoka Tanzania nzima, si mnajua? Si tumeelewana? Sasa ndugu zangu, mimi niliteta na ndugu yangu hapa bwana Kiswaga. Ambe Kiswaga, mimi wewe na wewe tunatofautiana kitu kidogo sana. Sasa tusiendelee kutofautiana. Mimi nikasema, nikakaa na mkurugenzi, nikakaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, hawa wananchi wa Ubaruku watateseka mpaka lini kutokuwa na kituo cha afya? Sema nisiseme? Tukasema Kaswaga ni Mtanzania, Kiswaga ni Mtanzania, Wanambarali wana Ubaruku ni Watanzania, rais wao Dr. Samia Suluhu Hassan, chama chao wanachokipenda sana Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Wanaosema kweli nyosha mkono juu sasa nione. Ehe. Chama chao ni Chama cha Mapinduzi. Sasa nikamwambia ndugu yangu Kiswaga, mimi nakuonjesha kwanza, nakuletea milioni 200 ya kituo cha afya mwaka huu. Sasa nikasema nakuletea 200 na kusikilizia sasa. Vipi sasa? Jamani, nadhani mmenielewa. 200 oye. Niomba namletea 200 kwanza aonje matunda ya Chama cha Mapinduzi. Alafu akinogewa tu inaongeza tena 200 nyingine. Akishangaa shangaa namletea na gari la wagonjwa. Sasa bana, kazi iendelee. Sasa hapa tumeanza na 200 kwanza. Tumeanza kwanza na sasa tengeni eneo, najua eneo lipo. Tengeni eneo Katemba. Angalau baada ya miezi kadhaa waletee hizo 200 waanze kujenga kituo cha afya. Ubaruku oye!